Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, where are we heading to? Not that our country does not have a lot of money. Our country iko na pesa because tunatoa taxes wote, my people. Lakini, where is that money? Pesa zinaibiwa na these corrupt politicians. If you can remember very well, my people, last month, April, waliweza kuongeza fuel prices, wakasema eti yo kwa sababu ya hii vita ya Iran na USA, eti mafuta lazima iweze kuongezeka bei, my people. And if you can remember very well, John Mbadi alikuwa ameambia Wakenya hakuna shida ya fuel, wasikuwe na wasiwasi, my people, eti yo zile store zao ziko na enough fuel za kutumia in order hizi mamiezi in order USA waweze kutengeneza mambo yao, my people. Lakini kutulia tulia, after one week akaongeza bei ya mafuta, my people. Aliweza kuongeza petrol na 28 bob, my people, na ya diesel akaweza kuiremain ikiwa hivyo, my people. And so today ameweza kuongeza, April ameweza kuongeza tena bei ya fuel prices, my people, with 16 bob. That is petrol sahi ina cost 216, my people, and diesel 246, my people, wakaweza kuiongeza na 46 bob, my people. Lakini tukiwaambiwa mtokee pale kwa streets, my people, tuende tukaandamane, mnaanza kusema eti yo hatuna kazi ya kufanya, eti yo wenye wanaenda kuandamana, my people, they are jobless, my people. Lakini nyinyi mkikaa tu hapo mko tu starehe, my people. It's so sad. Kenyans manze, be wise. Wenye tutaenda kuvote in 2027 mjue nani, because mkijaribu kurudisha this guy so called Mr. Excellency William Samoei Ruto, tutateseka sana, my people. Why nasema hivi? First thing, Kenya Pipeline iliweza kuuzwa and so lazima fuel prices iweze kuongezewa, my people, kwenye tunaweka au kwenye tuna store hiyo mafuta, si kwetu, ni kwa Uganda. The other day Gachagua aliweza kutuambia vizuri, Mr. Excellency William Samoei Ruto anataka kuuza Kenya Pipeline. Mkaanza kusema eti yo sijui Gachagua hajui venye anasema, mara huo Gachagua ana agenda, ati mara huo Gachagua ni tribal. Kutulia tulia, Mr. Excellency William Samoei Ruto akakuja kusema hadharani that Museveni alikuwa anamwambia anunue the Kenya Pipeline, priceless. Na sahi ishauzwa, my people, ati watengeneze the oil refinery pale Uganda. It's so sad. Like, let me tell you Kenyans, eh? You know Mr. Excellency William Samoei Ruto ni kama ashtuki because yeye akitoka miaka yake, my people, yeye atawachia watu wengine, na sisi wa Kenya ni sisi tutaangamia. Kwa sababu gani? Kama mafuta wameongeza na 16 bob, usicheze na 16 bob, my people, 16 bob vile tu walikuwa wamesema kitambo, after Wakenya wameprotest huku online, my people, wakapunguza na 10 bob, saa hii wameongeza tena, kutufunika macho, wanadhani hatujui what is happening. Alafu tena walichagua the day that kulikuwa na by election pale Emurua Dikirr in order watu walikuwa wana concentrate sana na that by election, my people. That's why walichagua hiyo siku in order waweze kupitisha hizi vitu, my people. It's so sad. Manze wa Kenya, tufunguke macho. Kama wewe ni millennial, my people, funguka macho, na kama wewe ni Gen Z uko hapo, my people, educate your parent. Alafu pia ma Gen Z twende tukavote. Tusikae ati hivyo ati tuseme oh, ati kwa sababu government iko hivi hatutaenda kuvote, my people. Acha twende tuvote, wakiiba kura ni sawa, my people, lakini tuseme sisi tusha vote, my people. It's so sad. Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. What do you really think about this country, my people? Tunaelekea wapi? Mr. Excellency William Samoei Ruto ataweza kurudi 2027, na akirudi atatufanyaje, my people, kwa sababu hiyo ni term yake ya mwisho. Kumbuka Mr. Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, ulianza kusema eti Uhuru Muigai Kenyatta ati anatuibia sana, ati hadi akanona mara ati yo, my people, lakini Mr. Excellency William Samoei Ruto these 4 years amekaa, my people, amekopa a lot of loan kuliko yenye Mr. Excellency former President Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa amekopa, my people, na bado anasema eti anataka kwenda term ya pili, na hiyo term ya pili, my people, ni last term, my people. Yeye atakuwa akitaka kujua what will really happen hapo next, my people. Kazi yake tu itakuwa tu ni kuchukua na mafuta. Sasa ati imeongezewa hivyo ni ya mwisho? No, tulia tulia, hii mwaka lazima iongezewe tena na 2027 lazima iongezewe, na pia akirudi term 2, my people, tutasikia 1 liter of fuel utanunuanga 300 ama 400. It's so sad. Subscribe, hit the notification button, my people, and also like this video. Tupatane next time, my people. Don't forget to subscribe in order tuweze kufikisha 5K subscribers within this year of 2026, au sio? Yeah.